Familia moja hapa jijini Nairobi imesalia na maswali mengi, yani vipi mpendwa wao aliyepotea chini ya usimamizi wa hospitali. Thomas Kamuyu anadaiwa kupotea katika hospitali ya Kenyatta alipofikishwa na familia yake kupokea matibabu Jumatatu wiki hii. Na kama Kadzo Gunga anavyotuarifu, mgonjwa huyo bado hajapatikana saa 48 baada ya kutoweka hospitalini, huku usimamizi wa hospitali ukitoa taarifa ya tukio hilo.
Nyuso zilizosheheni hofu, wasiwasi na hata kuchanganyikiwa. Kisa na maana ni mpendwa wao huyu Thomas Kamuyu Ndung'u mwenye umri wa miaka 53 kupotea katika hali tatanishi chini ya usimamizi wa hospitali ya Kenyatta hapa jijini Nairobi.
Tulipomleta through the day alikuwa anafanyiwa test hapa kule, ikafika jioni ikasemekana anafaa afanyiwe CT scan, lakini daktari wa CT scan hakuwa available, so the doctors wakaadvise tumuadmitiwe, ndio daktari akikuja asubuhi afanyiwe CT scan.
Bila wasiwasi walilipa malipo hitajika ya kuhakikisha mgonjwa wao anafikishwa katika wodi na kupewa huduma muhimu.
Tulienda kuongojea risiti, ndo ya kwanza ikatoka 5:30 hapo, ya pili ikatoka 9:30 hapo. Venye nilipelekea daktari akaniambia juu hii hata ndo nilikuwa nimeongojea nipeleke mgonjwa wako ward, wacha ni twende nikuoneshe mahali utamuweka, alafu nyinyi uko sawa, unaweza enda nyumbani. Nikaketisha babangu hapo, nikaambia security amuangalie juu ako na loss ya memory kidogo, asiamke juu anaweza amka peke yake aende nyumbani ama atoke nje aende mahali pengine.
Kwa mujibu wa familia hii, walilazimika kumwacha mgonjwa wao na mlinzi wa hospitali wakidai kwamba daktari alikuwa amewashauri hivyo, ila mtafaruku ukazuka mwendo wa saa 7 usiku huo wa tarehe 20 mwezi huu wa Julai mwaka 2020.
Ndo walikuwa wananipigia simu kuniambia ati nikuje nitafute baba yangu hospitali ya wamuoni nimpeleke hapo kwa casualty.
Tukawaomba wa review CCTV waone kama wataona akitoka. Wakatuambia CCTV yenye washa review ni akiingia, lakini hawajafikia CCTV kama alitoka.
Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, usimamizi wa hospitali ya kitaifa ya Kenyatta umekiri kwamba mgonjwa Thomas Kamuyu alifikishwa katika hospitali hiyo, na kulingana na uchunguzi imebainika kwamba mgonjwa aliondoka kutoka eneo la ajali na huduma za dharura alipokuwa akingoja kupelekwa wodi. Hospitali hiyo inasema ilifahamisha polisi kuhusu kutoweka kwa mgonjwa huyo. Kwa sasa familia hii ya mama na wanawe watatu kutia kambi katika bustani ya hospitali ya Kenyatta kwa matumaini ya kumpata mpendwa wao ndilo lililosalia. Kadzo Gunga, runinga ya Citizen.
Naam, na ukiachana na taarifa hiyo ama masuala yanayofunga na taarifa ni kwamba katika mtandao wa kijamii dakika 41 zilizopita hospitali ya Kenyatta katika mtandao wa Twitter unasema kwamba jamaa huyo Thomas ameonekana katika eneo la Karen C. Wametuma kikosi kwenda kumtafuta, wamchukue, wamregeshe hospitalini Kenyatta ili aendelee kupata matibabu. Kwa ni taarifa njema, ameonekana. Tusubiri akishafika hospitalini atatuambia kupitia mtandao kwamba ashafika ili familia ikamuone mpendwa wao.